Mimi naambia hata leo hii tuondoke hapa. Hatujaondoka watu fulani wepesi. Hatujaondoka watu fulani wepesi. Wafanye kile wanachoita kuvuruga ili jambo hapo. Hawajavuruga kitu fulani chepesi. Hakijawa kitu fulani chepesi. Imekuwa tu shughuli fulani, shughuli ya kihistoria. Na mimi nawaambia inawezekana sana sana hii ndio dhiki kuu. Someni vizuri Biblia. Inawezekana sana hii ndio nini? Ndio dhiki kuu. Kwa sababu hawa jamaa kama Mungu hafanyi chochote, hatafanya chochote. Hawa jamaa kwa maombi na dua tunayoomba, hawa jamaa watafanya ubaya juu ya watu. Nilikuwa naona mahali fulani, si leo ninachungia, si wapi, si ni mbunge yule, si nani, mama mahali anataka kufanya mkutano, wananchi wanapiga kelele, hatuwataki, tumewachoka, hatuwataki, hatuwataki. Wananchi wanapiga kelele, hatuwataki, tumewachoka. Hawa jamaa hakuna wanachokusudia kubadilisha, wanakusudia kujipanga, tutadhibiti vipi hawa watu wanaosema tumewachoka. Ni ya zamani. Bwana asifiwe. Hawa hawajakusudia kubadilisha chochote juu ya ubaya juu ya mwanadamu. Chochote. Kwa sababu nafikiria tutabadilisha mangapi? Tutaanzia lipi? Ndio shida ya kuwa na mtaji wa mabaya mengi. Ndio shida ya kuwa na mtaji wa kushiriki mabaya mengi, ukisema utayatengeneza mbele. Mabaya hutengenezeka. Mabaya hutengenezeka kwa kufanya ubaya tena. Otherwise utakaposema natengeneza ule ubaya uwe wema, unatakiwa kupoteza nafasi na hatua yoyote uliyofikia. Kumbuka ulikoangukia ukatubu. Unatakiwa uende kuanzia pale ulipoanzia kufanya mabaya. Nani mwanadamu? Nimeandika kitabu cha kutubu. Mnavirudia sana kusoma hicho kitabu. Nimesema anayeweza kutubu ni shujaa tu. Kutubu sio hiki kitu ambacho kiko barabarani unasema mtu ametubu. Ukasome kile kitabu. Ukasome hiyo aya hiyo topic hiyo. Kutubu sio kila mtu anaweza kutubu, ni shujaa tu anaweza kutubu. Yaani kiumbe anayeweza kutubu ni shujaa. Niliwahi kuhubiri kule nyuma kabla siandika hicho kitabu, nikamwambia hivi, mnafahamu tunakuja kanisani kila siku tujifunze jinsi ya kutubu na tunaendelea kutubu. Na kwenye kitabu ndipo nikaandika sema ndio maana imeandikwa akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Swali ni je, wewe umeponywa yote? Nini kiongo kati ya wewe na Biblia? Wewe ndiye ambaye haujatubu sawa sawa, ndio maana ugonjwa hujatoka wote. Umeelewa? Tunakuja kanisani tuje tujifunze kutubu na tuje tuendelee kutubu na tulipe gharama za kutubu. Nani atatubu mpaka mwisho? Nani atatubu mpaka sehemu zote alizokuwa nchi iliharibika? Hawa wamekuja kuitengeneza. Wanayofanya ndo wanatengeneza. Wana rebuild. Hawa wanafanyaje? Wana rebuild. Nchi iko kwenye kikosi cha kulia, huku yuko Nape Nnauye, kushoto yuko January Makamba, center hapa 4-5 Samia Suluhu Hassan, Kassim Majaliwa, midfielder Kinana, wewe namba 7 Mchengerwa huko, namba 8 Tulia Bambaga.
Namba 8 Tulia na kuzungushia, ndiye anairisha mipira, anairisha mipira ya kufunga. Namba 9 Andrew Kantimbo. Nchi na kikosi 10 pale yupo Mwigulu Nchemba. Mwigulu Nchemba pale. Kila siku ni kuwapanga tu. Dola zimeadimika kote, ndio maana mafuta yamepanda. We, Zambia hapa yanapita hapa yako chini. Zanzibar kule yako chini. Hamna. 10 pale anaikupigia Mwigulu Nchemba. 11 Philip Mpango hapa. Wewe. Sasa reserve huku, reserve huku. Super sub huku. Na sio super sub zenyewe hazichezi. Hamjakaa sawa na zimerundikana kwenye goli, Bandari ni maendeleo. Hey, hey, hey. Hey, kina Jerry Silaa wako hapo super sub. Tuko katikati ya kikosi kigumu sana. Kikosi kilichojipanga vizuri sana. Kikosi hey. Kikosi kimekamilika. Yaani reserve ni watu ambao wamejipanga vizuri, lakini sio wanasubiri kuja kuingia mmoja akiumia akichoka. Wanaendelea kucheza wakati wako nje. Yaani mkizidi sana kwenye goli lao wote unakuta na reserve wako kwenye goli wamebutua. Refa anakuambia liwemo, mpira uende ulikoenda. Wewe refa, huyu alikuwa nje, huyu tu. Kikosi ni watu 11 11, akasema hujahesabu vizuri, tu wako 11. Akina Chalamila wamo humo ndani. Unaenda kupiga penalty, unajianza hivi, wamejaa golini, wamepandana kwenye mabega humo. Mpira huna pa kupita. Wewe refa, goli kipa anatakiwa awe mmoja, asema unasambaza habari za uongo, mchochezi. Hivyo yuko mmoja hapo. Wewe refa, wewe refa, wewe refa, wewe refa. Wamejaa golini, wamebana miguu, wamebanana. Na mwingine kakanyaga kwenye mabega, wameenda juu, wamejishikilia juu kwenye nguzo. Wamezidi na goli. Wamebanana hawa, wako hapa. Hapana hata pa kupita mpira. Anasema huyo golikipa yuko mmoja, unasambaza habari za uongo. Unasambaza habari za uchochezi. Muhaini. Ukilalamika tu pia yero. Refa, nilikuwa nakwambia wamejaa mule na ambao hawamo ndani. Pia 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 pia. Red. Toka nje. Wewe refa, tulikuwa 11, wenyewe wako hata hesabu haihesabiki. Tumepata na kapenalti yako. Napo hujui. Walinzi wameshakuja. Penalti yenyewe sasa tupige. Waliokuwa huku nyuma wote wamekuja kuikaba. Sio wameziba goli lote. O mpira ukiendelea kuucheza baba. Ndio maisha tunayoishi hapa sasa hivi. Huamini, unasema we Mungu.
Sasa nitaweza hapa? Yaani mpaka unakuona kumekucha unashangaa. Kumekucha unashangaa. Nitaweza hapa? Ni akiingia tu mmoja hapana, pia nje, mmezidi. Tuko 11 mmezidi, apungue mmoja. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, maisha niliyoishi ni maisha ya kihistoria. Ni maisha ya kihistoria. Na maisha tunayoishi ni maisha ya kihistoria. Anasema Robert, hadi siku tumesahau lini ni lini na lini ina kazi gani.